Oya, ati yule nyoka Yavuz kaingia mitini kushirikiana na maadui usiku wa manane, lakini akageuka kushoto akakutana na AK47 ya Devran matakoni. Inauma hiyo. Leo kijiweni bomu kuu limepasuka na kuacha kila mtu mdomo wazi. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Leo mwanangu, ule mchezo wa siri, kuzaliwa kwa mtoto mchanga na kusalitiwa kwa maadui umefikia tamati ya hatari. Hakika mambo ni moto. Kaa mkao wa kula upokee dondoo kamili. Mambo yalianza kwa presha kubwa kinoma. Kule gizani, mzee Veysel na kikosi chake walikuwa wanamsubiri Yavuz kwa hamu ili wapitishe ile shehena ya haramu na kumfuta Devran kwenye hamani. Veysel akawa anajigamba, Yavuz hawezi kukataa nafasi hii. Siku Yavuz atakapoacha kuwaunda akina Alaz, ndiyo siku kuzimu kutashuka theluji. Ghafla Yavuz akatokea, lakini hakuwa peke yake mwanangu. Nyuma yake akatokea Devran, Alaz na kikosi cha polisi. Devran akacheka kwa dharau, oya, mlikuwa mnafikiri hamtajulikana. Mimi nilikuwa nasubiri tu hila zenu zitimie. Kumbe Yavuz aliamua kuwa mwanamume thabiti, akaenda kwa Devran mapema na kutoboa siri yote ya mtego. Maadui wote wakasombwa na polisi fasta. Devran akawaambia, mimi sitafanya tena kazi gizani, nendeni mkajieleze mbele ya sheria. Lakini sasa balaa likahamia kwa Berat na Fidan. Azizi akabumburua uongo wa asubuhi, akamwambia Fidan, oya, unajua Berat anaoa binti mrembo kutoka Mardin anaitwa Zeneb, hadi picha yake nimeiona. Fidan akavunjika moyo kinoma na kuanza kumpigia Berat bonge la dharau. Berat akamkimbilia Azizi na Fidan akilia, yatosha shemeji, hakuna cha Zeneb wala nini. Ile picha mliyoiona asubuhi ni picha ya shangazi Pervin enzi za ujana wake wa miaka ya 90. Azizi akacheka kinoma, kumbe mlicheza mchezo wa kunizuga. Azizi akawashika mkono na kuwaambia, Fidan, soma kwanza, fikia ndoto zako, kisha mambo ya mapenzi yatafuata. Na wewe Berat, msubiri mkeo. Berat akajua amepona, akasema yatatosha shemeji, nitasubiri daima. Hata hivyo, dhoruba kubwa ilikuwa kwa mama Azize na Yavuz. Yavuz alikuja nyumbani akiwa mnyonge, akapiga magoti mbele ya Azize akilia, nimegundua upweke wangu, nimeleta amani, tafadhali nisameheni. Lakini Azize akamfokea kwa hasira, mimi siwezi kukusamehe, wewe ni muuaji, kisa wewe, mdogo wangu Jemo amekuwa mfungwa gerezani. Yavuz akaondoka kwa unyonge, lakini akafanya uamuzi wa mwisho. Akaenda gerezani kumwona Jemo na kumwambia, Jemo mwanangu, wewe ulivuta kichocheo, lakini mimi ndiye niliyemwaga damu. Nimeleta mawakili wakubwa nchi nzima. Ndani ya miezi 2 kesi itafunguliwa upya. Wewe utatoka, mimi nitaingia jela kuchukua nafasi yako. Kuanzia siku hiyo, mwanga mpya ulianza kuwaka katika familia ya Alaz. Hashmet akawa baba mtata anayemnyanyasa kila mtu kisa kumlinda mjukuu wake Doa. Yusuf akawa tajiri mkubwa wa soko la hisa, na Melisa kaanza kutabasamu tena akijua Jemo wake yuko njiani kurudi nyumbani. Mwanangu, darasa la kufungia msimu huu ni zito. Kukimbia ukweli kunaweza kukupa unafuu wa muda, lakini kukabili makosa yako na kulipa deni la damu ndiyo njia ya pekee ya kuleta amani ya kweli. Yavuz alitenda mabaya, lakini uamuzi wake wa kubadilishana nafasi na Jemo ili haki itendeke umetupa funzo kuwa hata mtu aliyepotea anaweza kuchagua kuwa binadamu mwema mwishoni. Linda familia yako na simamia ukweli daima. Oya, mdau wa G Hamasa, unadhani Jemo akitoka jela baada ya miezi 2, maisha ya Melis na familia nzima yatakuwa ya furaha ya milele? Na je, Yavuz anastahili kusamehewa sasa? Dondosha komenti yako hapo. Kama umefurahia ushindi huu wa kibabe, gonga like ya nguvu na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa na kufollow account zetu. Comment next tuwahi chap. Sisi hatulali hadi wakati mwingine.